Rahim, ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka mipaka ya kumchagua mke na mume vile vile. Ama kuhusu kumchagua mume, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindipo anapokuijeni mtakayeridhia dini yake na tabia zake, basi muozeni. Illa taf'al takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kama hamtofanya hivyo, hamtochagua dini, hamtochagua tabia, basi mtafanya fitina katika ardhi na ufisadi uliokuwa mkubwa. Ama katika upande wa kumchagua mke, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa sababu ya mali yake, walihasabia, kwa sababu ya ukoo wake, walijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake, walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifunga hii kazi na akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, na mtafute, mchague, shinda, fuzu kwa yule aliyekuwa na dini yake, basi utakuwa umefunga kazi, umechagua palipokuwa pasawa kabisa. Na hapa napenda kutoa usia, ndugu zangu Waislamu, dini na tabia ndiyo kila kitu na ndiyo sababu kuleta ndoa iliyokuwa tam tam, nzuri nzuri. Ndio maana nasema hivi, ndugu zangu Waislamu, ewe ambaye unayekabiliana na kuchagua mke, chagua mke atakayestahiki kuwa mama wa watoto wako, atakayelea watoto wako sawa sawa. Na ewe dada yangu ambaye upo unakabiliana karibu kuchagua mume, chagua mume atakayestahiki kuwa baba mzuri wa watoto wako, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, watu leo wamekuwa wanachagua vitu vya dunia dunia dunia, wachagua mali. Faman tazawaja almar'ata limaliha awrathahu Allahu qubhaha, faman tazawaja almar'ata limaliha awrathahu Allahu faqraha, atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya mali zake Mwenyezi Mungu atamrithisha ufukara. Na waman tazawaja almar'ata lihasabiha, atakayechagua kabila kwa mwanamke basi Mwenyezi Mungu atamrithisha, ataacha mwanamke huyo amdhalilishe. Waman tazawaja almar'ata lijamaliha, na atakayechagua uzuri tu ndio kila kitu, basi awrathahu Allahu qubhaha, Mwenyezi Mungu atamwacha amuone mbaya hivi karibuni. Waman tazawaja almar'ata li diniha awrathahu Allahu barakata, na atakayechagua dini kwa mwanamke basi Mwenyezi Mungu atambarikia ndoa yake. Lakini hapa ndugu za Uislamu, tuelewe kama ukipata mwanamke alikuwa na mali na uzuri na nasaba iliyokuwa nzuri na dini yake, hapo utakuwa umepata jannati dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika hao mkono kwa mkono hadi peponi.